Namkabidhi George hii picha. Ina maana nyingi na kubwa kwangu mimi na yeye. Hii ilikuwa mwaka elfu moja, eh? Ilikuwa mwaka 2017. Ndio tulikuwa yani tuna kama miezi 7 ama 8 tumeanza mahusiano. Na hii ndio ilikuwa siku ya kwanza tunakutana, yani tunaonana hivi. Na hii siku tulikuwa tushaongea mengi sana kwenye simu. Miezi 8 ni mingi sana wapenzi kuongea kwenye simu, kuongea maneno mengi. Tulikuwa tumeongea mengi sana. Lakini hii picha ilikuwa haimaanishi yale tulikuwa tunayaongea. Mimi na George tulikuwa tunadanganyana vitu vingi sana sana. Kwa kusema ukweli, hatukuwa tunajua leo tutakuwa hapa. Yale tulikuwa tunaongea 2017, tulikuwa tunaongelea ya leo, lakini kiukweli moyoni mwangu na moyoni mwake hatukuwa tunaiona hii safari. Ila hii siku sijui ni nini kilinikuta, nilithubutu kwenda kumtambulisha kwa mama yangu. Vizuri alikuwepo bibi zangu wawili, Eliza na Flora. Nikawaambia kwamba sikuwa na uhakika nachokisema, mkumbuke. Nikawaambia kwamba huyu ndio mchumba wangu. Waliitikia wakasema sawa, wakanibariki, lakini mimi moyoni nilikuwa najua safari yangu bado inaendelea. But kumbe ndio ilikuwa tunafungua milango mingine.
E bana, kama ulifuatilia vizuri sana, ilikuwa tunamaliza mwaka 2020, kuna harusi moja ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sina shaka ulikutana nayo. Kama hujakutana nayo, moja kati ya harusi ambazo zilitrendi sana mwaka 2020 na zilifunga mwaka vizuri sana 2020 pamoja na harusi ya brother hapa. Sina shaka ulikutana na baadhi ya clip ambazo pia mimi nilianza kuziona kwa MC Galabi ambaye aliposti, na moja kati ya vitu ambavyo viliniinspire zaidi kuangalia harusi ile ni pale ambapo jamaa yangu bwana alikuwa amechangamka sana kwenye harusi yake, na moment ambayo ilinifurahisha zaidi ni brother ambapo alikuwa akionekana kama mdogo mdogo, afu wife wake ni mrefu zaidi, na watu wakawa wanazungumza maneno mengi sana juu ya brother yetu hapa. Brother, inakuwaje?
Ah, fresh mzee.
Wanakuita Tajiri Mtoto, jina ambalo pia nimelisikia sana mjini watu wakikuita hivyo. Tajiri Mtoto vipi tena?
Hii kutokana na biashara ambazo tunafanya na nini na watu ambao tunajichanganya nao hapa na pale. Kwa hivyo unajikuta bana tajiri mtoto, tajiri mtoto, unajua wengine miili yetu midogo na nini hivyo.
Bibi harusi, mambo?
Poa.
Uko vizuri eh?
Yeah, niko poa.
By the way, nafurahi sana kumuona bibi harusi ama shemeji yetu akiwa na furaha kiasi.
Yes, unajua tena.
Hisi kwa nini watu wameichukulia kwa ukubwa sana harusi yenu? Unajua nilivyokuwa nikiona like na enjoy na fry, unajua zile kwenye mitandao ya kijamii imepostiwa sana ujue.
Okay. Mimi nafikiri labda ile situation ambayo ilikuwepo pale, vile watu tunafurahi na nini, umeona? Ya hivyo.
So ulikuwa happy sana.
Ya, nilikuwa na furaha. Alafu si unajua unaingia unafurahi na ile sherehe, kwa sherehe mzee lazima ujiachie. Si unajua tena.
Bwana harusi wengi sana kwenye harusi zao asilimia kubwa huwa kuna ile uoga fulani hivi, lakini pia harusi yako imekuwa tofauti sana. Ulikuwa unaonekana umechangamka, mama alikuwa amechangamka hapo, unajua vile.
Mimi sikuwa na uoga kwa sababu mke wangu mimi ni rafiki yangu, unajua. Kwa tushazoea, mara nyingi tunatoka, tuko hivi kwenye masherehe ya watu tunaenda tunacheza. Kwa hiyo tulichukulia kama yani kama maisha yetu ya kila siku. Ndio maana ulikuwa unaona pale mbele muda mwingine tulikuwa tunasogeleana, tunapiga story, tunaongea vitu vyetu vingine. Bwana hivi na hivi, afu fulani hatujamuona hapa hivi, yani tunakaa tunacheka. Umeona hivyo yani. Sisi tulikuwa tunawajaji mpaka watu jinsi ambavyo wamevaa hivi, mwangalie fulani kavaa hivi kapendeza hivi, kwa tunajikuta tunacheka. Fulani hivyo. Sababu unajua ukikaa mbele unawazumu wote unawaona.
Ya, kwa hivyo mzee.
Kitu ambacho pia nimekifuatilia, mna chemistry sana, uwe na chemistry imekuwa ni nzuri sana. Before tujienda mbele zaidi, ni tusimulie kidogo mlikutanaje mpaka chemistry ikawa kubwa, ama siku ya kwanza kumapproach hapa shemeji yetu alikuchukulia chukuliaje, kwa sababu unaonekana kama mdogo ameenda hewani. Moja kati ya comment ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, akasema da brother, mbona mke wake ni mrefu afu yeye jamaa mfupi mfupi, kama watu kama walikuwa wanakuchukulia chukulia poa fulani.
Alafu sio mrefu wala nini. Na mimi sio mfupi. Sasa kusema mfupi atoke mbele mimi natoka mzee wangu. Kukutana tumekutana muda mrefu sana. Nakumbuka ilikuwa 2006 shuleni. Yeye alikuwa kanitangulia shule, yani yeye amenitangulia darasa. Umeona, mimi niko darasa la chini yake, yuko darasa la juu, umeona. Alafu kiangalia hivi unajua unaona kabisa hii ngoma hii yenyewe, umeona utoki. Umeona, nikapiga nikasema haiwezekani. Hapa lazima nikae. Umeona, basi nika unajua tena zile shule shule nini za kitotototo, lakini mambo ya work out unajua akili bado hazikuwa zimekomaa na nini. Lakini nikasema gani, nikawa natambaga kabisa kwamba haiwezekani huyu mimi lazima nije nioe. Umeona, mbele za watu kabisa, klasi nini, wapo washikaji wanajua. Umeona, yeye mwenyewe anafahamu kwamba nilimwapiaga, nilimwambia yani wewe lazima nije nioe. Umeona. Basi kwa baadaye tukaja tukapotezana, mimi nikaamaga pale shule, nikawa nimeenda sehemu nyingine, maisha yakaendelea huko. Baada ya kumaliza shule nikawa na maisha mengine na nini basi. Kwa elfu mbili na kama sikosei 16 mwishoni hivi. Umeona? Sasa yeye akiwa tayari amesha kuwa mtu mzima, mimi nimeshakuwa mtu mzima, tukakutana tena. Umeona, tulivyokutana tena tukasema tunalinyu.
Anza upya,
Umeona?
anzisha upya.
Kama vile laini iliyopotea, renew mpya. Kwa hiyo tulipoanza tena upya, akili kwa zimekomaa hivyo, tukasema basi sawa, haina shida, tukaanza kutengeneza kwanza maisha yetu wenyewe binafsi, baadaye mpaka hivyo mzee, mzigo umetrend hapo.
Na zile comment ambazo, nirudi kwa shemeji yangu hapa, zile comment ambazo watu wanatupa comment pale kwenye Instagram, wanasema da bana huenda labda huyu dada amempendea huyu mwamba, labda atakuwa na cash, haiwezekani kijana kadogo kadogo hivi tena, afu wewe mwenyewe umeenda hewani mzuri, unajua eh.
Yani watu hawajui, hawaelewi. Kwa maisha yangu mimi na yeye watu hawajui, wametuona tu hivi. Kwa lazima mtu ajaji vile anavyoweza yeye.
Pitia baadhi ya comment eh?
Nyingi noma. Sasa hivi nimeamua sisome.
Kusoma.
Nyingine sasa hivi nimeamua sisome.
Kwa nini?
Unaweza ukapata moto kichwani. Unaweza ukahisi kuna moto unawaka ndani ya kichwa.
Baadhi ya clips ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baba yako mzazi amepewa mic kuzungumza na wewe ukawa unazungumza naye, like ulikuwa unamuita kama ulikuwa unamuita ni mshikaji.
Mzee wangu, unajua mimi na mzee wangu tuache kaa tulivyo. Mimi na mzee wangu hata ukiona ananisema hivi anafanya nini, baada ya dakika 5 unasikia hebu twende baya tukanywe konyagi kidogo. Umeona? Baada ya kuwa tushagombana sana yani. Mimi mzee wangu mara nyingi ananifanya ninakuwa rafiki yake. Umeona? Na kupitia huo urafiki ambao yeye ameutengeneza baina ya mimi na yeye ndo ameweza kunijenga mpaka hapa leo nilivyo. Lakini naamini kama angekuwa analeta zile za mzazi sana, kuna vitu asingeweza kuniambia. Nakumbuka hata siku nampeleka huyu nyumbani, aliniita akanambia, "Oh, usizingue ujue."
Hivi hivyo.
Ananiambia hivyo hivyo. Ananiambia usizingue, isije kwa mambo yako atakufanikisha ndo anatuletea mtu hapa. Mimi ndo nishalipokea na ndo limewaka. Umeona hivyo kwa hivyo ndo mpaka leo. Kwa mimi mzee wangu hivyo, yani tuko na huo urafiki, umeona. Hata sometimes nikimsalimia bana mzee shikamoo, anaweza asitikia akaniambia mimi najua tu unaniheshimu. Unaona, akaniambia mimi najua unaniheshimu, kwa hiyo haina haja kila wakati tunapoonana hivyo hivyo. Mimi najua wewe ni mwanangu unaniheshimu. Na hiyo tabia mpaka mimi nimekuwa niko nao. Unajua mimi hata mtu ambaye nimemzidi Akinisalimia kumuitikia na naona gaganzi kinoma. Naona kama huyu ananizeesha sana hivi.
Watu wanakuita mtoto.
Ya hivyo yani. Ya.
Okay, sawa. So far tuambie kuhusiana na honeymoon ilikuwaje? Maana last time nakupigia simu uliniambia uko Zanzibar. By the way, honeymoon ilikuwaje?
Honeymoon ilikuwa poa sana, ilikuwa poa sana. Tulisema baada ya hii harusi ngoja tupumzike kidogo. Kwa tulitoka tulienda Zanzibar kule. Ya, tulienda Zanzibar, tutafuta tu sehemu nzuri ambayo tutaweza tukapumzika. Basi tumekaa tumepumzika pumzika na nini hivyo. Kwa juzi kama sikosei ndo tumerudi. Ya hivyo maisha mengine yanaendelea. Maana bibi hapa naye ana mambo yake. Na yeye bibi harusi, lakini naye anaandaaga maharusi. Kwa alikuwa na oda kibao za kufanya, na mimi kwenye biashara mipango inalala, si unajua? Hivyo.
Sawa. Anyway, nimependa sana kuhusiana na harusi yenu jinsi ambavyo ili trend, lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, harusi yenu ilikuwa ni simple, not complicated kivi.
Ya, kulingana na hali ya uchumi ilivyo sasa hivi, na pia hatukutaka iwe complicated sana, kwa sababu mwanzoni mimi nilimwambia harusi tuifanye watu wachache tu. Umeona watu wale dina na nini, lakini tukaona no, ndugu kama hawasapoti watu wachache ukilinganisha mimi kwetu wa mwisho na yeye kwao wa mwisho. Kwa watu wanataka kuserebuka. Tukasema poa, acha tuserebuke, lakini tusifanye vitu complicated sana, kwa sababu harusi unajua ni kitu cha masaa, kitu cha muda mfupi sana, lakini maisha ambayo sisi tunaenda kuyaishi yanachukua muda mrefu sana. Umeona? Yani hivyo, yani ile, yani ile event ya harusi na maisha ambayo tutayaishi mimi na mwenzangu ni mengi zaidi. Kwa hiyo sisi tulibase zaidi kwenye kuandaa haya maisha ambayo tutayaishi kwenye hii familia ambayo tunaianzisha kuliko harusi yenyewe. Ya. Mwisho wa siku unaweza ukaandaa harusi kubwa, watu wakanywa mapombe, wakalewa, wakapigana vyupa, wakapasuana. Bwana harusi unaondoka pale huna meno. Bi harusi asubuhi anakataa, anamwambia huna meno sielewi. Umeona hivyo? Kwa hiyo tukasema tufanye tu harusi simple nini hivyo fresh. Yeah.
Sawa. Bibi harusi, umeexperience nini kwa hii moment ya harusi yako ambayo I think umepitia pitia? By the way, ameniambia kwamba huwa unasimamia simamia baadhi ya harusi, si ndio? Umeexperience na nini sana juu ya harusi yako?
Yani mimi kwenye harusi yangu, yani kwanza kwa upande wangu mimi na yeye, baada ya kila kitu kuisha, baada ya kuona comments na nini, nimekuja experience ni love. Yani nilikuja kuziangalia picha vizuri na kuangalia, yani kujiangalia sisi jinsi tulivyokuwa. Yani nimeona kulikuwa na love katikati. Yani hicho ndio kitu ambacho nime experience. Yani nimeona kukiwa na love, yani kila kitu kina flow. Tofauti na sehemu nyingine unaweza kukuta huyu ka kuwa down, huyu kachangamka, lakini kuna ile bond ikiwepo, yani everything vina flow. Yeah.
Na marafiki ambao ulipotezana nao muda mrefu kutokana na hii moment ambavyo ilivyo trend ama ilivyoenda viral kwenye mitandao ya kijamii, wamekutafuta labda, "Bana, nimeona harusi yako na nini."
Yeah, wapo wamenitafuta, yani mwingine hata namba alikuwa hajui anapata wapi, lakini ametokea tu akapata watu, akapata namba, akanicheki like hujatuambia. Of course ni kama mimi ningekuwa tuna mawasiliano ningeweza kumwambia mtu, lakini hivyo wameona tu kwenye mitandao wanasema vibaya mnafanya afu hamjatuarifu hivyo, lakini imerudisha watu wengi ambao tulikuwa tumewapoteza pia. Yeah.
Mimi watakie kila la heri kwenye ndoa yenu na Mwenyezi Mungu awatangulie.
Amina.
Tajiri mtoto.
Amina.
Okay. Bwana, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Haina noma, haina noma, pamoja sana. Tutakuita kwenye anniversary ya miaka 10.
Na imani pia kama nitakuwa nimekosea pia utanisahihisha. Na imani pia firstborn atakuwa mtoto wa kiume.
Bwana we, ugomvi huo. Kuna vita humu. Kuna vita humu ndani.
Shemu, umesikia hivi?
Hiyo vita sawa tu, hiyo vita mi yoyote.
Huo ugomvi upo, kila mmoja anavutia kamba kwake.
Kwa sababu mimi nasema sawa humu ndani kukiwa na wadada wawili inakuwaje? Na mimi nikisema na huyu nasema mke wa kaka wawili mtanionea hivyo.
Tayari nini?
Amna, amna.
Bado bado eh?
Bado.
Mzee wangu, asante sana kwa ajili ya time yako.
Shukrani sana.
Kazi yetu ni moja tu, kusogezea kile ambacho pia kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na exclusive zote ambazo zina mjini. Bana, hii ni harusi ambayo trendi sana kwenye mitandao ya kijamii 2020. Mwishoni mwishoni tuliumaliza mwaka vizuri sana na tunauanza mwaka vizuri sana. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye IG yangu Instagram pale, andika Roger Mastory, lakini pia unaweza kumfollow mshikaji wangu. Bana, Instagram pale unapatikana
George Hiao 3.
George
George Hiao 3.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, mfuate kwenye Instagram yake, umesikia username yake. Bana, asante sana kwa behind the camera inaitwa brotherhood_255. Bana, next time tutakusogezea nyingine kubwa nyingine kama hii, au sio?
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.